Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili tunaona limeweza kufunguliwa mwezi wa 12 tarehe 15 na litakwenda kufungwa Januari ya tarehe 15 mwaka 2022, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sasa kipo katika mchakato wa kusajili wachezaji ambao kocha Pablo Franco Martini ameweza kuorodhesha katika orodha ya wachezaji ambao anataka aletewe ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ili Simba iweze kufanya vizuri katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano makubwa yale ya Confederation Cup ya Afrika, yani mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika usajili wa dirisha dogo, lifahamike mchezaji Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, inaposemekana kwamba tayari ameshaungana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club baada ya kuvunja mkataba nchini Morocco, ambapo taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu Chama ameweza kuvunja mkataba katika klabu ya soka ya RS Berkane, ambapo klabu hiyo aliweza kusajiliwa akitokea Simba Sports Club, lakini sababu ambayo imempelekea Chama kuvunja mkataba huu ni mazingira ya nchini Morocco. Hali ya hewa mchezaji Chama hajaendana nayo. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji Clatous Chama the Triple C mwamba Lusaka, kwa lugha ambayo inatumiwa kule Morocco ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa upande wa Chama anaamini kwamba anahitaji kukaa sehemu ambayo atakuwa akielewana vizuri na makocha na wachezaji wenzake. Na sababu nyingine ambayo imempelekea Chama kuvunja mkataba ni hali ya hewa, vyakula vya kule si rafiki kwake Clatous Chama. Bila kusahau kwa upande mwingine sababu ni nyingine ni kushindwa kuelewana na wachezaji wengine. Hii ni mara baada ya mchezaji Clatous Chama the Triple C mwamba Lusaka kusajiliwa kwa fedha nyingi ndani ya kikosi cha RS Berkane. Sasa mastaa waliopo katika kikosi cha RS Berkane wameshindwa kumpa sapoti mchezaji Chama kwa sababu ukiangalia wanaona amesajiliwa kwa hela nyingi na kiwango chake ni cha kawaida, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaripotiwa, ambapo ukiangalia wachambuzi wengi wa soka barani Afrika wameweza kuripoti hilo kwamba Chama amevunja mkataba, na kwa upande mwingine inaposemekana kwamba Chama tayari atajiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo ile ambalo limefunguliwa na ili dirisha litakwenda kufungwa mwezi Januari, na taarifa zinasema kwamba Chama atajiunga na klabu ya soka ya Simba kabla ya kufikia mwezi wa kwanza, na inaposemekana kwamba viongozi wa Simba tayari wamepigiwa simu. Na kwa upande mwingine swala la Chama kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni swala la muda tu, kwa sababu ukiangalia Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Chama ni mchezaji ambaye anaamini akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club atafanya mambo makubwa, na ameweza kuahidi kwamba akitua ndani ya klabu ya soka ya Simba atakwenda kuifanyia mambo makubwa zaidi ya yale ambayo aliweza kuyafanya katika kipindi cha misimu mitatu ambayo aliweza kudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Chama anakumbukwa kwa kuibeba klabu ya soka ya Simba katika kombe lile la klabu bingwa barani Afrika katika misimu miwili, ambapo kwa upande mwingine Chama vile vile anasifika kwa kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kutoa ubingwa mara tatu mfululizo katika kipindi cha miaka mitatu ambayo Chama aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini wa kikosi cha timu ya soka ya Simba. Aliweza kuangalia klipu zake na akaweza kuulizia uwezekano wa kumpata mchezaji huyu, na ifahamike anaamini kuwa uwepo wa wachezaji kama Morrison, Hassan Dilunga, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, wachezaji wenye kasi sana, basi kasi yao pale mbele wakimpata na Chama playmaker ambaye ataweza kuwachezesha vizuri, basi anaamini kwamba atapata mabao mengi. Ukiangalia kwa sasa Simba inapata chansi nyingi pale inapokuwa inashambulia, lakini wanakosa utulivu, na utulivu huo unasababishwa na mchezaji mmoja ambaye msimu uliopita alikuwa ni Chama, ambapo alikuwa akifika katika swala la kushambulia, Chama alikuwa anaweka utulivu wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Simba. Na taarifa rasmi zinasema kwamba Chama kutua Tanzania ni swala la muda tu. Kwa sasa ifahamike, uongozi wa Simba unasubiria muda sahihi ambao Chama atamaliza mkataba wake kule, kwa sababu tayari inavyosemekana kwamba ameuvunja mkataba nchini Morocco. Na kwa mujibu wa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Abbas Try Again ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba Chama aliwahi kumpigia simu na Chama ni mwanafamilia wa klabu ya soka ya Simba. Ndiyo maana hata walivyoenda nchini Morocco, ukiangalia kwa upande walivyoenda nchini Zambia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, klabu ya soka Simba waliweza kuonana na wazazi wa Chama, baba mzazi. Ukiangalia hata baadhi ya picha alienda baba mzazi na mama mzazi wa Chama. Mwisho wa siku baba mzazi ndio akabaki akawa anaongea na viongozi wa Simba, na ukiangalia kikao kilikuwa kizito. Kwa hiyo hili linathibitisha Chama kusajiliwa kurejea ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu alishaanza mchakato wa kuvunja mkataba wake, na ndio hivyo Chama ameweza kuvunja mkataba. Kwa mujibu wa watu walivyokuwa wakiripoti taarifa hii ni kwamba atatua nchini Tanzania kabla ya mwezi wa kwanza ili aje kuendana vizuri na mazoezi ya kocha Pablo Franco Martin. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Kama ni mwana Msimbazi, umezipokea vipi hizi taarifa za Chama kutua ndani ya kikosi cha Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.